Mejja Donk, utaona hata hii barabara yenye kuku inaweza itembelea iko na lami. Huyu wa hapa anaitwa Babu Owino. Is he a leader or not? Huyu Babu Owino, tuko na kiongozi mbunge wetu hapa ama tunafunikia? Is he earning, anapata mshahara ama hapati?
Huyu aguzwi.
Barabara zinaua watoto hapa, yeye ako tu.
Kwani yeye ndiye alichimba?
Hii barabara tunatumianga tukienda job, hii barabara angalia vile iko siku hizi namna hii. Mtu amekata pande hii, amekata pande hii, na Babu Owino anaangalia tu. Is he an MP? Mimi nakwambia Babu Owino, kama umeshindwa na kazi ya Embakasi East, mimi naitwa Bernard Simani, wewe ni kijana wangu, nipe hiyo kazi ama uachane na hiyo kazi. Tafadhali hii barabara imeua mtoto mwingine hapa. Hapa. Kama hii barabara haitamalizika na unapata mshahara, mimi ninataka kukuambia I am sorry to say Babu Owino, lakini push that agenda. Hii barabara zote zimalizike within 1 month or 2 months, whichever way. Sababu mimi ninahuzunika sana, MP anapata mshahara na barabara zimekwama, ama zirudishwe tu matope vile zilikuanga. Tujue tu hatuna barabara, hatuna MP, hatuna MCA, tukae tu vile tunakaanga. Mimi nataka kumwambia hivi, you are our MP ya Lower Savannah, Babu Owino, tafadhali. Mambo ya pesa tunajua unaletanga MP Lower Savannah, lakini
Wewe unaongelea tu MP na hizi barabara za MCA. Huyu ni mtu gani?
Lower Savannah ni ward.
Hizi ni barabara za MCA.
barabara, fanya bidii, fanya bidii. Hii barabara zenye zimechimba zikawachwa wachwa, tafuta mbinu uongee na mheshimiwa rais, msio one term. Tunataka mkuwe two term mkimalizana na hii barabara.
Yaani walevi.
Tunataka mkuwe two term mkimalizana na hii agenda za sewage hizi zote za sewage zenye zinasumbua sawa sawa. So hata kuna watu wengi sana. Isiwe wakati ambao mnataka kutafuta kura mnakuja na Kiswahili ingine, oh tutafanya make it right now. It is your time, make it right now. Mtu atakochaguliwa atarudishwa kwa kiti kulingana na ile kazi atakuwa amefanya. Especially Mheshimiwa Rais. Mimi nashukuru wewe, nimeona ile kazi umefanya, affordable housing iko, kazi zingine ziko.
Na hii.
Mimi nitakurudisha hapa asubuhi. Stadium umejenga, haya umebadilisha ukora kwa sha, umetengeneza. Mimi nitakurudisha asubuhi na mapema.
Hey! Speaker huyu jamaa waste time.
No.
Naanza na mambo ya Sifuna kutolewa chama ya ODM. Sifuna kutolewa chama ya ODM ni ile kumpea nguvu, ile ongezee kushika ground. Unaona venye wametoa Sifuna ndivyo wamemuongezea nguvu, ndio sasa anaenda kukua na nguvu zaidi. Saa hii hao wenye wanadhani sasa wamemaliza Sifuna kisiasa, ndio sasa wamemuongeza nguvu zaidi kisiasa. Sasa saa hii sisi tuko nyuma ya Sifuna na tunamsupport Sifuna. Sisi kama watu wa Nyanza tuna support Sifuna na tunamtambua kama kiongozi yetu. Sifuna akiungana na Babu Owino, mimi na support Babu Owino governor 2027, anachukua hii kitu asubuhi na mapema. Wale ambao wanaenea propaganda eti mara oh mara nini, hiyo ni shida yako. Nairobi governor 2027 tunamjua Babu Owino. Ni babu kwa sababu. Haya, tukienda mambo ya DCP, kusema eti DCP watachukua Nairobi, hiyo ni uongo. Hakuna vile Wakikuyu wanapiganga kura kule kwao nyumbani. Hapa Nairobi kuna kabila nne ambayo imeshika Nairobi. Kuna Waluhya, kuna Wajaluo na kuna Wakisii na kuna Wakamba. Hao ndio watadecide ni nani atachukua Nairobi. Na Nairobi najua Wakamba wako nyuma ya Babu Owino, najua Waluhya pia wako nyuma ya Babu Owino, najua Wakisii pia wako nyuma ya Babu Owino.
Ndio.
Na Babu Owino anachukua Nairobi asubuhi na mapema. Wale ambao wanataka kushinda pale, wenye wanaenda kusimama, sijaona mwenye atashindana na Babu Owino. Asante sana Mr. Speaker.
Mimi ndio Walter na sisi ndio Ruto, bwana Spika. Bwana Spika, kuna kelele. Bwana Spika, nataka nianze na mada ya barabara hizi za Soweto, bwana Spika. Bwana Spika, ni juzi tu rais alikuja hapa Na akatoa amri barabara ya kutoka 17 mpaka Mtoni ikatengenezwa, Bwana Spika. Na hiyo barabara ilikuwa ya national government. Na congratulations Bwana Ruto, venye ulisema hiyo barabara iliisha within 2 months na ilikuwa ya member of parliament, Bwana Spika. Na Bwana Spika alisaidia mbunge wetu, akamrahisishia kazi, akamtengenezea hii barabara, Bwana Spika. Bwana Spika, kuna hizi barabara ambazo ni za county government ambayo ni za mheshimiwa MCA wa area, Bwana Spika. Na mimi nataka nikuambie bila uoga, usikuje kutudanganya wakati wa mwisho mwisho na hizi barabara. Za hizi utengenezi. Sasa ikikaribia 2027 waanze kutengeneza. Haki ya Mungu, mimi nakuambia wewe ni one term na sio uoga. Bwana Spika, already tumepata replacement ya MCA ya Lower Savannah Ward, hii Savannah.
Nani?
Na si Georgia. Sitaki kumtaja hapa, atakuja tu.
Songa songa.
Huyu huyu anaenda nyumbani huyu, Bwana Spika. Sababu sisi hatutaki utapeli. Kama barabara haziwezi tengenezwa, si makosa yetu ya wananchi, Bwana Spika. Ni MCA anafaa kuja tuambie hapa hizi barabara zimekwama sababu ya hii na hii. Sisi hatukumchagua aende huko kukaa, sisi tumuongelee, Bwana Spika. Na kuambia bila uoga, hizi barabara zinakupeleka nyumbani na sio tafadhali, sababu watu wetu hawezi umia na wewe uko hapa tu, Bwana Spika. It's very shameful. Unakaa kwa barabara ambazo zimejaa mitaro, sewage iko hapo na wewe uko kwa surrounding, Bwana Spika. Halafu kesho ukuje tuambie tukurudishe. Urudi na sio tafadhali, Bwana Spika. Unajua sisi wananchi tuache kuogopa hawa watu. Tuwaambie ukweli. Kama mtu anarudi anarudi, kama Ruto anarudi, huyu arudi, Bwana Spika. Bwana Spika. Na kama yule mtu arudi, tunamwambia wasi afanye nini? Arudi. Bwana Spika, niende kwa mada ya Nairobi. Na hii nataka nikuwe very categorical. Kwa Wakisii, Waluhya, Wajaluo, tunachezwa hii mambo ya Nairobi. Bwana Spika. Bwana Spika, tunakuja hapa kila siku tunaambia Babu wewe ndio governor. Lakini hatuleti evidence, hatuleti meza ndio Babu akuwe governor, Bwana Spika. Kazi yetu tu ni kukuja kwa mic 2027 Babu governor. Wewe jiulize, Mkikuyu atasimama aje apigie Babu governor, Bwana Spika? Na sisi Wajaluo wa Kisii tunaenda kugawa kura zetu. Na sijui Babu atakuja na chama gani, Bwana Spika. Mimi kama mtu hayuko kwa broad based, mimi sipigii yeye kura, Bwana Spika. Bwana Spika. Na hiyo ndio stand yangu, Bwana Spika. Sababu ndio kura yangu ni moja lakini iko na maana, Bwana Spika. Sababu mimi sitasikia mzuri kama Gachagua anachukua Nairobi, Bwana Spika. Sababu hao watu wamejipanga. Hao watu wanaenda kupiga block, sisi tunaenda kugawa kura zetu. Tutawashinda aje tusipokaa chini? Mimi naambia Mheshimiwa Babu Owino, ungekuwa muungwana kabisa, ungetulia. Ukuje Ruto akupe CS. Kutoka hapo ukuwe mtu, Bwana Spika. Bwana Spika, Bwana Spika, nasema hivyo kwa sababu mimi naona ndugu yangu Babu ni mtu muungwana sana na ni mtu wa IQ yake iko very high, lakini mambo ya gavana itakuchafulia China. Mambo ya gavana huwezi kuwa president. Unatuambia 2032 utakuwa rais. Mimi nakuuliza, utakuwa gavana one term alafu kuwa president, na ni Kenya ya nani, ndugu yangu? Bwana Spika. Bwana Spika, mimi namalizia nikiambia Mheshimiwa Babu Owino, sisi vijana tunakupenda na tukikwambia hivi hatukuchukii, ni venye tunaona mbele. Hao watu wa mlima wanatupangia mabaya.
Kuja kwa Ruto akupe CS ndio ukuwe kingpin ya Nyanza, lakini bila hiyo itakuwa mbaya kwa Babu. Bwana Spika, nikubalie nimalizie na mambo ya Sifuna. Mimi kama Mkisii, Bwana Spika, Sifuna namwambia kitu moja. Sifuna ulijaribu, lakini ulijaribu waya mbaya. Mheshimiwa Ruto si mtu wa kucheza na yeye, na usipochunga wewe Sifuna, haki ya Mungu utarudi seneta. Sifuna, usipochunga utarudi seneta. Seneta tunapea mtu wa broad base, hata kama ni Jalang'o tunapea yeye seneta. Wewe uende nyumbani. Thank you very much.
Na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, tunataka kuongelelea utendakazi wa Nairobi. Mtu asikuja hapa kutudanganya ati mtu anaweza enda ku apply tender bila gavana kujua. Gavana wetu wa hapa Nairobi Sakaja, wewe na MCA wa hapa Maliniko saizi Jacaranda Soweto, mnafanya kazi ya utapeli, mnatapeli pesa ya kaunti.
Wapi?
Kwa sababu Sakaja, nimeshachunguza na nikaangalia nikaona ulihonga MCA ndio apitishe loans zenye umekuwa ukichukua. Pesa ya Nairobi imekuwa ikipotea, na hizi vitu zote inafanyika wewe na MCA. Ndio maana MCA hawezi ongea. Na nasema hivi Sakaja, barabara zote zenye unafaa kutengeneza, haswa hii yenye mlichimba hapa nyuma, kuja mkatengeneze. La sivyo, najaribu kuambia Sifuna, weka Sakaja kwa meza vile uliweka Gladys Wanga.
Hawezi,
Sakaja, tuambie pesa zetu za Nairobi ziko wapi? Kwa sababu hatutakubali pesa za Nairobi zitumike vibaya.
wanakula na yeye.
Mr. Speaker, kuna mtu ameuliza swali hapa akisema Sifuna ameimpeachiwa, wamemuongeza mileage ama wamemmaliza kisiasa. My friend, saa hizi Sakaja ndiye saa hizi
Sifuna, Sifuna.
Dan, Satan, saa hizi Mr. Speaker, asante.
Kata.
Unaona macho yao walikuwa wamelala. Mr. Speaker, saa hizi ndio Sifuna ako na powers. Saa hizi ndio Sifuna ako na nguvu. Na saa hizi wacha tufike Kisii, mutasikia kisema yeye ni nani. Mr. Speaker, nataka kupatia Rigathi Gachagua warning yangu. Rigathi, mimi nilikuwa nakupenda sana, ulikuwa kwa roho yangu sana, lakini hii mchezo wenye umeanza sitakubali, hatutakubali. Hauwezi kutuambia DCP ita control Nairobi kama nani? Kwani DCP ndio party peke yake Kenya? Rigathi Gachagua, nisikize, tunakupenda na unasema one time kama sisi, lakini wacha nikukumbushe, Nairobi ni ya Babu Owino.
Amen.
Nairobi ni ya Babu Owino, na kama ni ngumu, tunaenda kukanyagana, tunaenda kukanyagana,
Kweli.
Ndio.
tunaenda kufinyana. Hii Nairobi hii Nairobi lazima Babu Owino akalie.
Finya. Finya Gachagua bado anapumua.
Sasa Gachagua, ninakuomba hivi, panga huko, panga huko huko Kikuyuni, panga kule kwingine, lakini ikifika Nairobi tuko na Kisii, tuko na Wajaluo, tuko na Waluya, tuko na Wacoast na tuko na hizi kabila zingine. Wakikuyu pia tunajua tuko na wao. Sasa nasema hivi Gachagua, Nairobi ni ya Babu Owino. Na Mr. Speaker, watu wawache kupatia Babu kazi yenye si yake. Kuna zile barabara za governor na mwenye nafaa kupush governor kabisa ni MCA. Kuna zile barabara za Babu Owino, mtu akuje hapa aseme barabara fulani ya Babu Owino na hajatengeneza, kwa sababu hatutakubali mtu kutwika mzigo yenye si yake. Ni kama ukisonga hapa Machakos, kuna zile barabara za gavana Wavinya Ndeti. Mr. Speaker, Wavinya Ndeti ameacha hizo barabara, anakula pesa na MCA Ndweki, Mr. Speaker. Na sisi hatunakubali kitu kama hiyo. Kama unajua barabara ni yako wewe gavana Wavinya Ndeti, fanya kazi. Na vile watu wataandamana hapa Nairobi kwa sababu ya Sakaja, ndio vile pia sisi tutaandamana Machakos kwa sababu ya Wavinya, na ni one term.
Political analyst. Mimi ni aspirant on a UDA ticket na nishachukua hiyo kitu.
Ushaanguka.
Kwanza mimi nashukuru Mungu Maombi yetu kama watu wa tutam inafika hapa.
Ah.
Maombi yetu kama watu wa tutam inafika hapa.
Ah.
Saa hizi watu wa opposition is just a matter of time. Hao watu wanarudi kwa Ruto. F.
Ah.
Hao watu wanarudi kwa Ruto. F.
Piga makofi.
Wote wanarudi.
Eh. Eh.
Umeona? Umesikia?
Eh.
Mimi Mungu.
Eh.
Rigathi Gachagua continue confusing these people. Hao watu na mimi kama political analyst nita make sure Rigathi Gachagua amepatana na Ruto hivi karibuni. Nita make sure. Nita make sure. I will make sure. Rigathi Gachagua rudi kwa government. Rudi kwa government. Mimi nikiongelea mambo ya governor Johnson Sakaja penye huko, we chapa kazi, kuja Lower Savannah, launch hiyo kitu. Sisi tu hatuna wasiwasi, sisi tuko sawa. Watu wa one term are all confused, wameanza kupigana hadi sijui Sifuna tumempea mileage. Mileage ya nani? Mileage ya nani? Sifuna, wewe kama uko wise, rudi kwa serikali. Hebu soma side mirror ya kina Cleophas Malala. Wanasema nini? Wanasema nini? Ako chini ya maji, siku italipuka. Washaona sahi Ruto anawapiga na evidence. Ruto anawapiga na evidence. Hapa sahi kazi bila break. Saa hizi Mau Rironi Summit, kazi bila break. Talanta, kazi bila break. My friend, ni nini utapinga nayo Ruto? Ni nini mtapinga nayo Ruto? Sisi we are working on based on working evidences. Tulikuwa tumewapea chance hapa platform, mkuje watu wa one term, mtukosoe na facts. Ni nini haswa yenye sisi hatujafanya kama watu wa serikali ili sasa turekebishe? Hakuna hata mtu ametaja, wanapigana tu wenyewe kwa wenyewe. So mimi nasema hivi, 2027 William Samoei Ruto uko peke yako. William Samoei Ruto uko peke yako. 2027 chukua tu, chukua tu, uko tu na kivuli, hakuna mtu. Mimi hapa Nairobi, kama kuna mtu napenda na roho yangu yote ni William Samoei Ruto. Na kama kuna mtu napenda ni William Samoei Ruto, nampenda na roho yangu yote. Sababu gani? Huo ni mwanaume bwana, huo ni mwanaume. William Samoei Ruto wewe ni mwanaume. Leo nimekuvulia kivuli, leo nimekupea heshima zako. Wewe ndio baba, wewe ndio baba. Mambo ni tuta, mambo ni tuta, mambo ni tuta. Asante sana.
Mimi ni mtu wa one term na mimi ni mtu wa James Aggrey Orengo. Mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. William Samoei Ruto, kuna abduction. Hata leo nilikuwa naenda mjengo.
Ukakuwa abducted.
Hapa tu Riverside hapa. Hapa Riverside. Nilikuwa naenda mjengo asubuhi. Nilipigwa karibu simu yangu iende.
Mawe itakuangusha.
Juu kuna mtu alifanyia abduction hapa.
Nani?
Alienda wiki moja nyuma. Hajaonekana mpaka leo hii. Watu wanafanya maandamano hapa tu, hapa Riverside. Abduction iko hapa Kenya. Mimi kitu nasema, hao watu wanasema sijui Ruto anafanya kazi, hakuna kazi Ruto anafanya. Amejenga affordable houses, anataka 100,000 ndio watu waingie. Ama anaenda kwa kanisa, kila kanisa akibeba Biblia, anaongea na pastor, pastor anapeana members, wanapewa manyumba. Members wa kanisa. Mimi nasema hivi. Mada hiyo ni mada. Mada yangu ni hii. Mimi nasema hivi. Ruto, affordable houses zenye umejenga haisaidii sisi. Uchumi imepanda. Bei ya mafuta imepanda.
Orengo amejenga nini?
Orengo amejenga hadi hospitali huko Siaya.
Mochari.
Mochari zinasaidia ukikufa utawekwa hapo. Utawekwa. Sasa mimi nasema hivi. Hakuna kazi Ruto anafanya. Maisha imepanda na watu wanahangaika. Hizo affordable houses zenye amejenga wanapeana venye wanajuana.
Shani bure.
Na yeye ni one term. Nikiingia na mambo ya Nairobi, nasema hivi.
Super.
Nairobi, governor ni Babu Owino. Hakuna mtu anatoa Babu Owino. Juu hapa Nairobi, Wajaluo wako milioni kama 10.
Ah!
Hapa Nairobi.
Ibuni mimi bwana.
Wakisii. Na Wajaluo wote wako nyuma ya Babu Owino.
Wakisii wako kama 100,000. Waluya wako milioni 7.
Hawa ni kina nani?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Waluya wako milioni 7. Wajaluo wako milioni 10. Hiyo yote ni kura ya Babu Owino. Alafu Wakamba wako milioni 6. Hiyo ni kura ngapi? Wakikuyu wako milioni 17. Hao wanapigia Babu atapita. Hata huko ako na bibi. Wale ni watu wa Babu Owino. Babu Owino anapita na milioni mingi zaidi.
50.
Mimi nasema James Aggrey Orengo atashinda Ruto na milioni 18. Na it is unstoppable. Orengo ndio constitutional working.
Ah.
Orengo 47 degree.
Changa.
Boy handsome moment away. Huyo ndio dawa ya Ruto.
Orengo changa.
Ruto anaenda nyumbani. Next year 2027.
Pika time.
Ruto ni one term.
Bado.
Hata akifanya nini. Mimi nasema hivi, mimi kama wewe ni comedian, Oburu, wewe enda tu nyumbani retire. Gladys Wanga aende tulie.
Hizo ni comedy anafanya.
Juu pale Homa Bay. Unaona pale Homa Bay? Pale Homa Bay mwenye anaenda kushinda Gladys Wanga ni Oyugi Magwanga. Wale Wajaluo wote wenye wako pale Homa Bay, wote wako one term na ni watu milioni 28. Hey!
Asante comedian for your comedy.
Sasa mimi nimesema hivi, sisi kama watu one term tuko kadi. Tuko kadi na tuko ready kupeleka Ruto nyumbani na hakuna kitu anatusaidia na sisi kama Wakenya.
Asante comedian, asante comedian for your comedy.
Tumechoka. Asante sana.
Kesho tena ukuje tufanyie comedy ingine.
Na tukosi kuingia kwa hii shida. Mtu ambaye nitakana tulaumu sana ni Sifuna.
Oversight ni Sifuna.
Haya. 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 Members, mimi nataka kuambia kama ukweli ulienda shule, unajua kazi ya senator ni kufanya nini? Yeye ndiye nitakana aone county government inafanya kazi ama haifanyi.
Ikolomani kuja uji hapa nje.
Alafu unapata yule mtu ambaye nitakana oversight county government ati anaenda, ati next week anaenda Kisii. Anaenda Kisii kufanya nini?
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Kolomani, Kolomani, songa na hivi, songa na hapo eh.
Mr. Speaker.
Ipondo.
Member amesema vizuri ya kwamba Sifuna ndio anafaa kuwe blamed kwa vitu za Nairobi. Na nimeona watu wameruka hapa. Nataka waruke tukisema Oburu ndio failure ya Siaya.
Yeah!
Haya, haya members, kiukweli uanga mimi mambo ya Siaya sijui, kati ya Nairobi tunaishi Nairobi najua.
Ni sawa, ni sawa. Tuendelee. Sema unaogopa.
Nataka kusema hivi, hii mambo ya barabara, nataka Sifuna ambaye ndio anatakana angalia County Government of Nairobi atutetee, watoto wamekufa hapa chini. Tunataka hii barabara itengenezwe within one week, ikuwe imemalizwa. We are tired of this, hizi barabara ziko hapa. Mimi nataka kusema bwana Sifuna, fanya kazi yako, hiyo imeisha hivyo. Nataka kuongea mambo tena, ati wanasema Sifuna sijui amechukua mileage sijui ni ya kwenda wapi ama kurudi wapi. Mimi nataka kuambia hivi, Sifuna kiukweli, kama mumeona juzi speech ingine Sifuna amekuja kwa Waluya, anaambia Waluya ati anarudi nyumbani.
Wanataka rudi kwa Wajaluo.
Na
Sawa, order.
nataka kusema hivi, haya ndugu zangu wanasema wanaimba hii wimbo ya Linda Mwananchi. Sifuna akirudi nyumbani, Linda Mwananchi itakuwa haiwezi kuwa. Na ndio tunataka kusema hii Linda Mwananchi ni upepo inapita na tutaisahau. Kitu tunasema waende wapi waruke, Ruto ni two term. Na tunataka kuambia, tunataka kusema hivi,
Malizia, malizia.
tunataka kusema hivi, mahali ambapo Sifuna anatoka ambaye ni Bungoma, wametengeneza airstrip ambayo inafanya saa hii. Saa hii Sifuna akitaka kwenda Western na ndege atashuka Bungoma na aingie kwao.
Ni ushuru yake.
Ni nini anataka?
Ushuru yake hiyo.
Sasa hiyo tumemaliza hivyo. Mimi kitu nataka kuambia ndugu zangu, sisi tunajua Ruto ni two term, na ndugu zangu ambao wako hapa ambao wanaongea mambo ya Gachagua, Gachagua si mtu anataka na Muluya na Mjaluo, msipokuwa na akili mutakaliwa kama mandazi. Wai, nataka kuambia hivi, mumeambiwa saa hii Gachagua anasema yeye anataka mtu wa DCP, mumenielewa? Na nyinyi Waluya na Wajaluo mumetoa Babu asimame governor. Sakaja kwa side ya Waluya anasimama governor. Ni nyinyi mnafuliwa ama yeye anapita?
Hey, anasema wewe ni makaka.
Kitu tunasema, tunataka kusema hivi, Babu ni kijana yetu na tunampenda.
Soma hii.
Babu anataka kuharibu. Nyinyi mnafikiria 2017 Babu was the super senator. Ukweli ama urongo? Saa hii Sakaja amekuwa mbaya kwa sababu ukichukua governor Nairobi, my friend, utabaki kuwa nobody. Mimi namuomba Babu, rudi hapa Embakasi East tupate kiti yako mapema. Ukishamaliza tupange ukuwe president 2032. Hii ingine wacha.